Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Leo tunakwenda tena katika darasa letu la kujifunza. Leo nitakufundisha somo linaloitwa kifungo cha rohoni. Kuna watu wamefungwa rohoni. Matatizo walio nayo yameanzia kifungo cha kiroho. Shida walizo nazo wameanzia kufungwa rohoni, matokeo yakaja mwilini. Kuna mtu unaona anahangaika sana. Kuna mtu unamuona anaishi maisha ya magonjwa, anaishi maisha ya umaskini, anaishi maisha ya kukataliwa, anaishi maisha ya kila mtu anayemuona amthamini. Yaani wewe hakuna mahali unaweza ukajishikiza, hakuna biashara unaweza ukafanya ikaenda, hakuna jambo utakalolianzisha likafanikiwa. Lakini kumbe ukifuatilia chanzo cha tatizo lako, chanzo chake kimeanzia rohoni. Kifungo chako kimeanzia rohoni. Nitasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia mstari wa 10. Usisahau somo langu ni kifungo cha rohoni. Mtu amefungwa ndoa rohoni, mtu amefungwa biashara rohoni, mtu amefungwa kazi rohoni, mtu amefungwa asizae rohoni, mtu amefungwa amekuwa na magonjwa, mwili umekuwa kama ni industry ya magonjwa, mwili umekuwa ni kama garage ya magonjwa, umefungiwa rohoni, matokeo yakaja mwilini. Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 na mstari wake wa 10, asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Mstari wa 10, mstari wa 11 wa muhimu sana. Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Asionekane mtu alogae kwa kupiga mafundo. Biblia inasema asionekane mtu apitishaye mwanawe katika moto. Kwa kuna watu, ili wewe uweze kuishi katika maisha ya tabu, lazima watoe sadaka katika miungu ya kishetani. Lazima atoe kafara aidha ya mtoto wake, aidha ya kuku, aidha ya bata, aidha ya ng'ombe. Anatoa sadaka ili kwamba mtu fulani aishi maisha ya kuteseka, aishi maisha ya kukataliwa. Biblia pia inashuka inasema asionekane mtu alogae kwa kupiga mafundo. Uchawi wa mafundo. Mafundo ni uchawi mmoja mkali sana unaotumika na kabila tofauti tofauti. Kwa kabila za Tanzania ziko kabila nyingi sana kama Wasukuma, kama Waha, watu wa Kigoma wanatumia hasa uchawi wa mafundo. Wadigo wanatumia uchawi wa mafundo. Uchawi wa mafundo ni uchawi ambao unatumia aidha ni kaniki ama nguo ya mtu ambayo mtu huyo anakuwa anaweza akawa amefungwa aidha asizae, aidha kibali, aidha nyota yake. Wanatumia uchawi wa mafundo kwamba mtu awe ni mtu wa kutabika katika dunia. Kuna wengine leo hii maisha yenu hayana kituo, ni mlifungwa kwa uchawi wa mafundo. Inachukuliwa nguo, aidha ni nguo yako ya ndani ama ni nguo ambayo unaitumia wewe, yanafungwa mafundo matatu ambayo fundo la kwanza mtu anatamka navyofunga hii nguo ndivyo maisha yake navyo yakaza. Maisha yake yawe ni maisha ya kutaabika, maisha yake yawe ni maisha ya kuhangaika. Fundo la kwanza, fundo la pili, anafunga mafundo, inaitwa uchawi wa kufunga mafundo. Kwa kuna mtu unaishi lakini maisha yako yalishafungwa kiroho. Uishi maisha ya kuhangaika, uishi maisha ya kutaabika, uishi maisha ya kuombaomba, uishi maisha ya kukataliwa. Kila ukiomba hapa kazi, unaomba kazi hapa, una CV, una vyeti, umesoma lakini unakataliwa kwenye kazi. Manake nini sasa? Walitumia uchawi wa mafundo. Wamama wengi leo hii wanashindwa kuzaa, wanashindwa kuwa na watoto. Ni kwa sababu gani? Ulitumika uchawi wa mafundo. Nguo yako ya ndani, chunga sana nguo yako ya ndani. Ninaomba nielezee hivi vitu vya muhimu sana kwamba vinapenda kutumika kufunga maisha ya mtu kiroho. Namba moja, niongee nguo ya mtu ya ndani. Nguo yako ya ndani inaweza ikafunga mambo kadhaa. La kwanza, kizazi. Mtu akafungwa kizazi. Cha pili, mtu akafungwa ndoa. Kama ulipoteza nguo ya ndani, Ama unashangaa tu nguo yako kuna mahali ilichukuliwa ikapelekwa. Mtu huyu anakuwa na matokeo yafuatayo kama ulipoteza nguo ya ndani. Cha kwanza nimesema unafungwa kizazi. Ukishika mimba inaweza ikawa inaharibika ama usibebe mimba kabisa. Namba mbili, unaweza ukawa ni mtu wa kupata mwenza usiweze kukaa naye ama kudumu naye. Ukipata ndoa, ndoa hautadumu kwenye ndoa. Ukipata mwanaume hautaweza kukaa naye kwa muda mrefu. Utakuwa ni mtu unapata kila siku mahusiano yako ni kuanza mahusiano mapya. Yote ni kifungo cha wewe kufungwa katika kifungo cha mafundo ya kutumia kaniki ama nguo yako ya ndani. Uchawi mwingine ambao ni hatari unapenda kutumika kufunga maisha ya mtu kiroho, uchawi wa kutumia nyayo. Ulipokanyaga pale ulipokanyaga, mtu anaweza kachota ile nyayo akafunga hatua zako za kupata, hatua zako za kifedha, hatua zako za kukubalika. Unaweza ukaibiwa pia, hata nyota inaweza ikaibiwa kwa njia ya nyayo, na kuonesha vifungo vinavyotumika kufunga maisha ya mtu kiroho. Kuna mtu unashangaa kwa nini maisha yangu hayana mafanikio. Kuna mtu alichukua nyayo yako. Kuna mahali ulikanyaga mtu akachota nyayo yako. Namba tatu unaitwa uchawi wa kutumia nywele. Kuna mtu alichukua nywele zako, aidha ulivyokuwa mdogo ulinyolewa nywele, ama ulivyokuwa mkubwa kuna mtu alichukua nywele zako, ama ulivyolala asubuhi ukaamka kwa kuta nywele zimenyolewa upande mmoja, kushoto ama kulia. Zote zinakuwa zina maana yake. Kwa hiyo mtu uliyenyolewa nywele, aidha umefungiwa kimawazo, akili yako imefungwa. Kuna mtu ana utashi wa kubuni biashara, kuna mtu ana akili ya kutafuta fedha. Tangu umenyolewa nywele akili yako ikalala. Tangu umenyolewa nywele biashara ikazima. Tangu umenyolewa nywele ndoa ikapotea. Tangu umenyolewa nywele mawazo ya kufikiria tena hayapo. Nyota yako ile ya kibali, ile nyota yako ya mafanikio imezima tangu ulivyonyolewa nywele. Kwa uchawi wa nywele pia unaotumika kufunga mtu kiroho. Shangaa mtoto alikuwa ni genius darasani, alivyonyolewa nywele tu ugenius ukapotea, akili ana tena. Mtoto anakuwa unamwambia kitu asikii, unamwambia jambo atii, yani amekuwa pasua kichwa. Ni nywele, mtu akinyolewa kuna vitu ambavyo vimebeba kibali chake, mafanikio yake. Nywele zinatumika sana kishirikina kuharibu maisha ya mtu. Kwa kuna mtu, kuna tabia unamuona nazo, zile tabia zimetokana kwa kufungwa rohoni, sio mwilini. Kuna tabia anayo mtoto, kuna tabia anayo mwanamke, kuna tabia anayo baba, kuna tabia anayo mama, kuna tabia anayo mtu. Ile tabia alionayo chanzo chake ni kufungwa rohoni. Niendelee namba inayofuata. Namba inayofuata ninaongelea kwa habari ya vifungo vya rohoni. Namba inayofuata tuangalie uchawi wa kutumia kucha. Kucha zako pia huwa ni ishara ya wewe umiliki. Mikono ya mtu unavyoiona hivi imesimamia nyota tano. Mikono ya mtu hivi imesimamia nyota zake tano. Kwa hiyo sasa kucha utakazopoteza katika vidole hivi, kila kidole unachokiona hapa kimebeba utashi, kimebeba kibali, kimebeba mafanikio. Kwa hiyo sasa utakapopoteza nyota katika vidole, utakapopoteza kucha katika hivi vidole hivi, inamaanisha kwamba kuna mahali umepoteza katika sehemu ya maisha yako. Kucha ya mtu imebeba mafanikio, kucha yako imebeba vibali. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kukufunga wewe kupitia kucha zako, akaloga maisha yako kupitia kucha zako, akaloga watoto wako kupitia kucha zako, akaloga uzao wa tumbo lako kupitia kucha zako. Wengine unakuta mlilogwa tangu mkiwa tumboni. Mama yako kucha zake zilichukuliwa akiwa bado wewe ukiwa hujazaliwa. Huko mama, wewe ni mama yako ni mjamzito, lakini kucha zake zilichukuliwa wewe ukiwa mjamzito. Ulilogwa tangu ulivyokuwa tumboni. Kwa hiyo kucha pia zinatumika katika kifungo. Nimeelezea hizo chache, baadaye nitakuja kukuelezea pia zinazofuata kwamba mtu anafungwaje kiroho, mtu analogwaje kiroho, mtu anaangushwaje kiroho, na baadaye nitakupa njia ya kujitoa katika vifungo vya nguo, vifungo vya nywele, vifungo vya kucha.
Nyota yako iliyoibiwa kwa uchawi wa nywele, nyota yako iliyoibiwa kwa uchawi wa kucha, nyota yako iliyoibiwa kwa uchawi wa nyayo, kuna namna ya kuvunja hivyo vifungo na ukawa salama kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ninawatangazia darasa lijalo, utapata namna ya kujitoa katika vifungo hivyo. Mungu akubariki, nikutakia wakati mwema. Amen.